Kuja kupeana taarifa kwamba Shirika la Afya Duniani lilitangaza kuwepo kwa ugonjwa wa EBOLA kule nchini DRC Congo kwenye jimbo la Bas-Uele, ni jimbo ambalo limepakana na nchi ya Afrika ya Kati, na walitangazia kuwepo kwa ugonjwa huu kule Congo tarehe 12 mwezi Mei mwaka huu, baada ya kupata uthibitisho wa kimaabara kwamba wale wagonjwa 9 waliokuwa wanaugua kule Kongo kwenye hilo jimbo la Bas-Uele walikuwa na wanaugua ugonjwa wa EBOLA. Sasa kwa kufahamu kwamba mkoa wetu wa Mbeya kwa namna moja au nyingine una mwingiliano wananchi wanaosafiri kutoka Kongo kuja kwetu Tanzania na sisi wengine kwetu Tanzania kwenda kule Kongo kwa sababu ya shughuli za kibiashara au shughuli nyingine, tukaona ni vizuri tukaitana leo tukaelezana ugonjwa huu unaambukizwaje, dalili zake zikoje, na tutoe tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba kwa sasa ni vizuri safari za kwenda DRC Congo zisizokuwa na lazima tukaziacha, kwa sababu hali ya DRC Congo sio nzuri, kuna ugonjwa wa EBOLA. Na kwa sababu tuna biashara ya michele, watu wa DRC kuja kununua mchele kwetu Mbeya huku na sisi kwenda kuchukuliwa mchele hapa kwenda kuuza DRC, na wengine wanatoka DRC kwenda kuja kununua mawese kule Kyela. Kwa hiyo tukatoa tahadhari hii ili kwamba ule ukarimu wetu wa kukaribishana na wafanyabiashara wanaotoka nchi ya DRC sasa tuachane nao, kwa sababu unaweza kumkaribisha mgonjwa aliyotoka DRC na mwisho wa siku akakuachia ugonjwa hapa. Na kama tunavyofahamu ugonjwa huu unaenea kwa kasi na hauna tiba wala chanjo. Sasa ni mkoa umeshachukua tahadhari zifuatazo. Kwa upande wa watumishi tumeshatoa mafunzo ya namna gani tunapopata mgonjwa anahisiwa kuwa na dalili za ugonjwa wa EBOLA tuweze kumhudumia. Na kwa upande wa halmashauri zetu za mkoa wa Mbeya tumekwisha wapa vipeperushi, tumeshasambazia miongozo, tumeshapelekea vifaa. Nishukuru kwa kuniuliza hilo swali. Labda ni kwamba kimsingi sheria ya tiba asili na tiba mbadala, sheria namba 23 ya mwaka 2001 inakataza kabisa waganga wa tiba za asili na tiba za jadi kutoa matangazo kwenye vyombo vya habari ama kwa kuandika mabango kwamba wao wanatibu hiki au anafanya kile, sababu ile sheria wanayo na inaelekeza wasifanye hivyo. Na sasa kwa wale waganga ambao wanakiuka taratibu hizo, kwa mkoa wa Mbeya sisi tuna taratibu ya kukutana nao kila mwaka mara moja, kukaa vikao na viongozi wao na pamoja na waganga wa jadi wale waliopata usajili, na hilo tunalikemea. Na kwa kushirikiana na vyombo vya dola na waratibu wa tiba asili na tiba mbadala wa halmashauri waliopo, tumesema waratibu zoezi hilo na kutembelea hao waganga wanaojitangaza, kwa sababu huwa wanatangaza wako wapi. Hivyo tumeshatoa agizo kwa waratibu wa tiba mbadala wa halmashauri wakishirikiana na vyombo vya dola kwenda kuwahoji hao waganga wanaotoa matangazo hayo na kuangalia kwamba huyo mganga anayetoa matangazo amesajiliwa au hajasajiliwa, kwa sababu tuna imani kwa wale waganga ambao wamesajiliwa na wamepewa zile sheria hawawezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Kwa maana hiyo hawa ambao hawajasajiliwa.
Wako kinyume cha sheria, na ndio maana tunasema waratibu wetu wa halmashauri kushirikiana na vyombo vya dola wawashughulikie.